Na historia ya maisha yangu mimi, unajua mamangu simjui. Nilikuwa napenda sana kuwafuatilia kina Mazinge. Katika mtu ambaye nilikuwa kipindi kile yupo sawa sana. Acha sasa hivi Mazinge kashazeeka. Unaona ile bandarini pale, si pale kwa tunapita pata pajajengwa vile, tunapita chini pale, tunavamia vamia mimeli kule, tunafanyaje, nafika mara ile hivi Kigamboni ile tunakwenda nalo, si tunarudi nalo, tunaenda kucheza michezo yetu Gymkhana. Mimi Kariakoo nimepiga sana ndege.
Mtazamaji wa chaneli yetu, leo tena tumekuja kuongea na Ustadh Shafi. Unajua Ustadh Shafi amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanafanya mihadhara nchini Tanzania, mihadhara ya kidini, vile vile amewahi kutoka hata nje ya nchi. Watu mnaita ni kazi ya dawa. Ustadh Shafi, habari ya leo?
Alhamdulillah, habari za kwako bwana?
Nzuri kabisa, asalamu alaykum.
Wa salam, mambo mazuri kabisa bwana.
Kweli kabisa. Ustadh Shafi, unaweza tukapata kidogo historia yako? Unajua mara nyingi tumekuwa tukiongea hapo, lakini kuna ile kwamba historia yako kwenye upande wa mihadhara, kwenye upande wa dawa hiyo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi bwana, historia yangu kwa ufupi, nimezaliwa mwanzoni wa miaka ya 80 na shule ya msingi nilisoma Ilala Kasulo. Pale Ilala, mimi mtoto wa Dar es Salaam hasa yani. Na pale ndo nimesoma shule ya msingi pale. Unajua ili uwe mtoto wa mjini sharti utuambie shule ya msingi umesoma wapi.
Kweli kweli.
Acha hii form 4, 4, acha form 1 tunajua unaweza ukahamia. Lakini utuambie sasa shule ya msingi umesoma mahala gani? Kwa Dar es Salaam hii tutajua kabisa wewe kweli mtoto wa mjini. Mimi nimesoma pale mwaka fulani nikatoka nikaenda, mimi mtu wa Mafia. Nikarudi Mafia, nikakaa kama miaka miwili hivi, nikarudi tena Dar es Salaam, nikasoma Al-Furqani pale Buguruni. Nikasoma Al-Furqani pale kwa muda wa miaka fulani, nikatoka pale nikaja nikasoma Markazi kwa muda wa miaka fulani. Hapo sasa ndo nikajikita katika kazi ya dawa. Na historia ya maisha yangu mimi, unajua mamangu simjui. Mi mamangu simjui. Simjui kabisa.
Vipi hiyo?
Yani mamangu alifariki mimi nikiwa mdogo sana. Alifariki mimi nikiwa mdogo sana. Alafu sasa ile sura kusema kwamba na uwezo wa kujua sijui yani. Kwa hiyo ina maana mimi napewa tu ile historia. Na kwa bahati mbaya hakuna picha ya mama yangu. Umeelewa? Mama picha alipiga lakini zikawa zimewekwa kwa mama mkubwa Buguruni Malapa. Pale napo nimeishi pale ndo nilipoishi Malapa pale. Kwa hiyo bahati mbaya kabla mimi sijaonyeshwa zile picha, ile nyumba ikaungua moto. Umeelewa bwana? Nikawa mimi nasimuliwa tu mamako kafanana na mamako mkubwa, mamako kafanana na huyu, lakini simjui mpaka sasa. Wale yale maisha ya mama mi kwangu hayapo. Labda naona watu hivi wana mama zao, mimi naona yani nasikiaga uchungu fulani, ina maana mimi hata mamangu simjui. Wakati huu ndo ulifika wa mamangu na yeye kujivunia mwanangu yuko 1 2 3 4 5, lakini sitambui sura wala simfahamu mamangu. Kwa hiyo nikaa nimekaa mikononi mwa mama mkubwa na mikononi mwa mjomba. Nikawa wao ndo wanachukua maisha yangu na wao ndo wakawa wananisomesha, wanafanyaje mpaka mahala nilipofikia. Na changamoto za utotoni zilikuwa nyingi. Unajua ukikosa malezi yale ya mama, kila unapokaa unahisi wewe unaonewa. Ukiona watu wamekimbilia kwa mama zao, huyu kaenda kwa mama yake, huyu kaenda hivi, siku ya sikukuu inafika, mama mtu kachukua watoto wake hivi, wewe unajikuta mpweke tu. Mimi na maana sina mama au vipi? Lakini baadaye ndo unakuja kujua, bwana mamako alifariki ukiwa mdogo. Kwa hiyo mimi sijui sura ya mama wala sitambui habari ya mama. Unaona? Basi nikawa nimeishi katika maisha hayo. Babangu amekufa kama miezi 6 nyuma hivi.
Pole sasa. Sasa hizi tunaweza tukasema sasa ni yatima kamili.
Asante sana. Yani babangu naye amefariki kama miezi 6 nyuma hivi, alikuwa anauguliwa, nikaenda kumpeleka pale Rufiji kwenye hospitali fulani hivi ya mambo ya nini mnahitaji hii mikojo mikojo hivi. Kwa bahati mbaya pale ndo akawa amefariki, tukaenda kuzika Mafia. Sasa historia yangu ya kuingia katika kazi ya dawa, nilikuwa napenda sana kuwafuatilia kina Mazinge. Katika mtu ambaye nilikuwa kipindi kile yupo sawa sana. Acha sasa hivi Mazinge kashazeeka na akili kidogo inakwenda, unajua nchani nchani.
Lakini kipindi cha Mazinge hasa anafanya ile mikutano, alikuwa Mazinge kweli, yani sio masiala. Yani zile hoja anazotoa unaona kabisa huyu mwanamume anatoa hoja. Basi nikawa nimesoma pale Furkani. Huwezi kuamini pale Furkani ilifika mahala mpaka ada nikawa sina ya kwenda pale kusoma. Nilikuwa natoka kwa mguu Mchikichini mpaka Furkani kule kusoma. Nikawa natoka Mchikichini mpaka Markazi cha Ng'ombe pale na kwenda kusoma. Yaani nafuata tu ile elimu, lakini nilikuwa na maisha unajua nikikwambia kitu mimi nilishawahi kuwa mpiga picha.
Okay.
Yani baada ya kusoma vile sina pesa, sina nini, sina nini, nikawa nimenunua kamera yangu naitwa kipindi kile Wizen zile na Yashka, nikawa Kariakoo pale napiga picha, nikienda huko shule na kamera yangu napiga picha.
Zile za kurudisha mikanda.
Zile chui, zile. Napiga picha huku, napiga picha huku Kariakoo ile pale. Hivi unajua kipindi cha utoto mimi michezo yetu ndio ilikuwa pale Kariakoo. Unaona ile bandarini pale, si pale kwa tunapita pata pajajengwa vile, tunapita chini pale, tunavamia vamia mimeli kule, tunafanyaje, nafika mara ile hivi Kigamboni ile tunakwenda nalo, si tunarudi nalo, tunaenda kucheza michezo yetu Gymkhana. Mimi Kariakoo nimepiga sana ndege. Kwa sababu nilikuwa naishi Mchikichini pale. Kwa hiyo michezo yangu ilikuwa pale Kariakoo. Nimepiga sana ndege kipindi hiko, njiwa kwenye magorofa ambayo hayajaishaisha pale. Ndio maisha yangu sana yalikuwa hivyo, kamera nimepiga sana. Sasa wakati nakaa pale Mchikichini nikawa nafundisha madrasa moja inaitwa Taalim, ambaye mudiru wangu Sheikh Juma ambaye anasomesha Furkani alinipa pale darasa nikawa nafundisha, akaniambia litakusaidia nauli za kwenda shuleni. Nikitoka Furkani nakuja nasomesha, ananilipa 2000 kwa mwezi. Lakini Sheikh Juma namshukuru kwa sababu ndiye aliyenipa darasa Kariakoo Jamaati pale. Akanipa darasa kwa watoto fulani wa Kihindi, akamwambia utakaa hapa utakuwa unasomesha. Basi katika kuendelea hivyo nikaendelea. Sasa siku moja ukaja muhadhara maeneo ya kwetu, hao akina Mazinge hawa. Kaja kwenye muhadhara pale maeneo kwetu Mchikichini, tukawa tunaenda kusikiliza zile hoja pale, tunasikiliza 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 tunasikiliza. Ikafika siku kukawa hakuna msomaji kule mezani, yule wa kusoma Biblia na Qur'ani. Wale mabwana wakawa wanashangaa, sasa hapa atasoma nani? Kuna mtu akasema hapa kuna mtu mmoja anaitwa Shafi anajua sana kusoma Kiswahili na hiyo Qur'ani. Mwambieni mimi wakaniita. Bwana unajua kusoma? Akamwambia mimi kusoma najua. Lakini kufunua hii mimi sijui. Nitafunuaje sijui Mathayo 6:5, sijui Luka 7 ngapi, mimi nitafumuaje? Hii mimi siwezi. Wakanifundisha we bwana hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Kweli nikakaa pale mezani. Nikawa wanasoma pale, bahati nzuri kipindi nakumbuka marehemu ya Hosea. Soma Amosi 5:21, mimi dakika 5 natafuta Amosi. Yaani sijui naipata wapi.
Ipo upande gani? Ipo mwanzoni, mwisho?
Ipo upande gani? Mwishoni au katikati, mpaka ya haya ananiambia Shafi ukurasa wa 520. Yule mtu alikuwa hatari sana yule. Yule marehemu Yaya hatari sana.
Kurasa.
Ananitaja wewe angalia ukurasa wa 520. Mimi ndo nachukua ule ukurasa sasa, ndo nafungua, ndo nakutana na lile andiko. Ambapo ukirudi nyumbani fanya mazoezi ya kuangalia hizi nani hizi zimepangwa wapi, ukurasa ngapi. Kweli nikakirudi nyumbani nachukua Biblia ile naangalia, Mathayo kumbe iko sehemu fulani, Mathayo iko sehemu fulani, Mathayo iko sehemu fulani, nikawa nasoma sasa vile.
Okay.
Basi mwisho wa siku nikaenda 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 nikawa na mimi msomaji mkubwa kule mezani. Na unajua unapokaa mezani kule, kwa sababu kila mtu akija si unamsomea.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa unaingiza vitu vingi katika kichwa chako. Hata yule akikosea utamwambia hiyo umekosea bwana, hiyo ni amri, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika. Wala sikwambie kwamba sisi tunaweza tukapatia kila andiko, hapana. Kichwa chenyewe hiki Biblia lile na Qur'ani huwezi kupatia yote. Kwa hiyo kuna saa fulani unafeli, unataka 5:15 Qur'ani, unaweza kusoma 5:12 Qur'ani. Kwa hiyo wewe sasa unayesoma unatakiwa umrekebishe yule.
Okay.
Mwalimu 5:15 Qur'ani. Ehe, unaona sasa mnafanya kazi kushi. Nikaenda kule nimejaza vitu vingi sana. Nikatoka pale Saidi Juma Kinyogoli ni mmoja, lakini mwanzo wa kusoma kutoka pale baada ya kuwa nafanya ile mihadhara sijui sasa kinachoendelea. Kuna mtu mmoja anaitwa Kesi Ndimbo ambaye ni alikuwa mchungaji. Yule bwana yeye ndo akanichukua akaniambia njoo nikusomesha. Alikuwa kipindi hiko anakaa Kigogo. Basi mimi natoka Mchikichini naenda Kigogo. Yule bwana naye kutafuta elimu shida. Namkuta yule bwana kalala. Bwana nisubiri ukumbini hapo, namsubiri ukumbini mpaka saa 3 anaamka. Akishaamka ananifundisha mistari mitatu tu.
Mitatu.
Ananiambia nenda tutasoma kesho.
Basi mimi nikirudi nyumbani nachukua kile CD za kina Mazinge wale kina nani kina nani kindo na kanazipitia pitia zile, nikienda kwake na kule akaenda akananichukua na nipeleka kwenye mihadhara sasa. Twende huku, toa mada hii, rudi, ananirudisha mpaka nyumbani. Lakini kuna siku akaniambia, Shafi, wewe mimi ninavyokutazama mbeleni utakuwa mhadhiri mkubwa sana. Pambana usikate tamaa. Wala usisikitike, pambana usikate tamaa. Basi kweli mimi nikaa napambana, nikapambana. Siku moja anafanya muhadhara Kigamboni, nikiwa msomaji wa mtu mmoja anaitwa Jamhuri, anafanya muhadhara, akaja Said Juma Kinyogoli. Alipokuja Said Juma Kinyogoli akanitazama kule ninavyosoma. Tulipomaliza muhadhara akaja akanikamata mkono akaniambia, Shafi, unasoma vizuri sana, lakini kule bwana utoto kusoma, njoo ujibu maswali. Nikamwambia mimi nitajibu maswali, mimi sijui kitu. Akanambia utajua kule, usisome tena. Sawa. Kweli bwana, mimi nikaanza kujibujibu yale maswali, lakini ndo nahangaika. Ananiambia hivi, mara akanichukua safari moja akanipeleka mpaka Arusha, tukawa njiani ndo namsikiliza anavyoongea vile, mara kanipa hiki kanipa hiki, akawa anajaza ile elimu katika nafsi yangu. Nikatoka pale nikajiunga na Almalidi International Propagation Center chini ya Yusuf Omari. Nikajiunga pale, Yusuf Omari akanianzisha tena darasa la kusoma, na kipindi nasoma kwake Yusuf Omari sasa ilikuwa anakuandikia alafu unahifadhi. Ukija pale ushiki kitabu ushiki nini. Nikawa nasoma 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 nasoma. Mwisho wa siku akanichukua akaniingiza Almalidi pale. Basi hapo ndo nikajishangaa mimi tayari nikawa nimenyanyuka, nikawa naweza sasa. Kiswali lote ukiniletea najibu, nikawa najiendeleza kusoma kwa mashehe, najiendeleza nasoma hivi na kwa kama sasa hivi nimeanza kwenda kwa Sheikh Abdul Qadir pale kwa kake Sheikh Nuruddin Kishki, na kwenda na Noah sasa hivi pale, naenda kwa Sheikh Mbwela, naenda kwa Sheikh Mziwanda. Yani mashehe wote sasa nakaa chini nasoma kipindi hiko, na mpaka sasa hivi bado nikipata nafasi na kwenda nasikiliza mawaidha, nafanyaje, nauliza, nafanyaje, nasoma. Sasa kwa ufupi ndio historia ambayo mpaka sasa nilipofikia hapa katika kazi ya dawa.
Okay. Inaonekana kusoma nako hii elimu unayochukulia kama ya dini inaonekana nayo ni ngumu kama tu elimu ya dunia ya kawaida ambayo tunasoma, tena inawezekana hata zaidi.
Nakwambia hii ndo ngumu zaidi. Yaani afadhali hata dunia, dunia si una kremu tu. Yaani ujinga wa elimu ya dunia we una kremu tu. Si tumesoma shule? We una kremu tu, una kremu kwenye mitihani ndo inatoka hivyo hivyo. Lakini hii ya huku inataka ufunuke na akili.
Okay.
Sijui umeelewa? Kwa sababu mtu anapokuja mezani anakuuliza swali hamjakubaliana.
Ndio.
Wewe bwana niulize swali fulani mimi ndo nitajibu. Yeye anakuja tu pale, jina fulani fulani, dini yako mtu fulani, swali lako nauliza swali moja mbili tatu, wewe sasa utoe katika Qur'ani na katika Biblia unamjibu. Wewe unaonaje?
Kweli sio mchezo. Sawa ustazi, tuendelee mbele kidogo. Ikawaje sasa ukaanza kufanya mihadhara? Kwa sababu unaonekana ulifanya mihadhara baadaye ukatoka mpaka nje ya nchi ambako huko ndo tunakwenda kwenye story yetu.
Nilifanya mihadhara nikafanikiwa kwenda baadhi ya nchi mbalimbali, lakini mimi bwana mvivu sana wa kusafiri. Yaani katika kitu ambacho sijui kwa nini, hata kwenda mkoani wenzangu wanajua kwamba Shafi ukimwambia habari ya mkoani mpaka umkokote kweli kweli aende mkoani. Yaani nimekuwa mvivu mvivu hapa na misafara ya Kongo, lakini huwezi kuamini. Yaani naona uvivu kunyanyuka ile kwenda kufanyaje hivi. Tunatengeneza ukaribu wa urafiki, na ukaribu wa ujamaa. Na ndio maana unakuta tunafanya hizi debate, tunafanyaje lakini hatugombani, hatufanyaje. Tukitoka pale tunapigiana simu, tunanuliana maji, tunakunywa hivi, kwa sababu kila mtu ana lengo la kumtafuta mwenzie. Na bahati nzuri nchi yetu hii alhamdulillah, kwa kifungu cha katiba 19(3) 4 mpaka 5 kinakubali mijadala ya dini. Kinakubali ila sio kwa kuvunja sheria za nchi. Kwa hiyo mnapokaa pamoja mkakubaliana mkafanya mijadala ya dini inakuwa safi, kwa sababu imani ndio inatengeneza amani.
Okay.
Bila imani hakuna amani. Hata ukisikia mauaji ya albino watu wamekosa imani. Na ndio maana wanafanya mauaji ya albino.
Yes.
Lakini ukiwa na imani kwamba hiki ninachokifanya ni dhambi, hauwezi kukifanya kwa sababu unamuogopa Mungu. Unajua kuna maisha fulani nataka niyaseme, haswa ukiwa kiongozi. Labda wewe Mungu kakujalia umepata uongozi. Unajua ukishakuwa kiongozi, mfano rais, makamu wa rais, waziri mkuu, IGP, mkuu wa majeshi, unaweza ukafanya jambo lolote na mtu asikuulize, sio?
Yes. Yes.
Naweza nikaamua simulizi, kamata weka ndani. Kuna mtu ataniuliza?
Hapana, mkubwa mwenyewe.
Mkubwa mwenyewe ndio umeamua mimi nikae ndani. Sasa hivi ni shida. Ukishakuwa kiongozi alafu ukawa na maamuzi yako, hakuna mbele kinachokusimamia kukuzuia, unaweza kufanya mambo ya ajabu sana.
Kweli.
Lakini ukiwa kiongozi lakini una imani,
Okay.
Unanipata hoja yangu? Wewe kiongozi, lakini una imani na dini yako, una imani na Mungu wako. Kwa hiyo kitendo cha kuja kunidhuru mimi, unawaza Mungu nitamwambia nini? Hapa unastopishwa maana. Kiswahili unakielewa?
Hapo naelewa.
Eh?
Hapo nakuelewa. Imani ina kazi kubwa sana.
Ehe, inakuzuia wewe rais, inakuzuia wewe mkuu wa majeshi, inakuzuia IGP kwa mamlaka uliyokuwa nayo usimdhuru mtu. Kwa sababu gani? Na wewe una imani kuna siku Mungu atakuuliza.
Yes.
Umepapata eh?
Hapo na
Na ndio maana tunatakiwa tuongozwe na watu wenye imani sana, kwa sababu usipokuwa na imani utawaonea watu, kwa sababu wewe ndo last, wewe ndo mtu wa mwisho kusema kamata kamata, piga piga. Lakini ukiwa una imani unawaza. Ni kama mfano yule rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi yule. Haisemi namuombea dua sana yule jamaa. Wallahi wa billahi namuombea dua. Mungu amjaze imani ile, asibague, na Mungu amfanyie wema katika maisha yake. Kuna siku nilikuwa natazama tu kipindi fulani kwenye TV, akawa anawaambia wale watu wa mabenki, kwani nyi watu wa mabenki mkiwadhulumu wananchi mimi nakosa nini? Unaona hilo swali hilo? Nyinyi mkiwadhulumu wananchi mimi nakosa nini? Urais wangu nitakuwa nao, pesa nitakuwa nazo, kama vitu vyangu nitafanya, hakuna atakayenibuguza. Lakini Mungu ataniuliza kwa nini umeacha wanyonge wanadhulumiwa. Umepaona hapo?
Yes.
Eh?
Yes.
Yaani Mungu akikupa pesa, akikupa utajiri, akakupa na cheo, alafu ukamwaza Mungu, shukuru. Eh? Au Mama Samia wakati anaingia madarakani, jambo la kwanza anawaambia TRA, nina shida na hela lakini sio za dhulma. Umeona maneno haya?
Yes.
Eh? Anataka zile pesa lakini zisiwe, kwa sababu fa inna dhulma dhulumatu, mwenye kudhulumu siku ya kiyama giza.